True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Hapo ndo kitendo ilikuja kutendekea sasa. Kazi nikafanya kama kawaida asubuhi, nilikuwa naamka kitu 5, 5:30 naanza kazi.
Mm.
Supply kitu saa 5 I'm done. So nakuja natulia kitu saa 7 nakula lunch, naona news. Then kitu saa 9 naoga, alafu sasa naenda base kushikisha, ni kunywa pombe hiyo sasa.
Oh, okay.
But before niende base ulikuwa unapata gari za nini za kampuni zinakuja hiyo masaa saa 8.
Mhm.
Zinakuja wanachukua credit zao pamoja na bank slip na order ya the following day.
Yes.
Yeah. So nikawa nimeclear balance. Mimi sikuwa napenda kubakisha balance. Nikawa nimeclear balance, then nikapea bank slip yao na order hiyo following day.
Mm. Mm. Mm.
So kazi ikaenda kama kawaida. Haya, payment huko uko in five modes ya supply. Kuna ule mtu atakulipa cash asubuhi ukimletea stock.
Mm.
Kuna mwingine atakwambia hiyo masaa saa 5 ukimaliza kazi pita ukichukua. Kuna mwingine atakwambia chukua jioni hiyo masaa 6 saa 1 huko.
Mm.
Haya, kuna mwingine atakwambia chukua pesa yako kesho asubuhi.
Mm.
Na kuna mwingine atakwambia hii mali yako ndakulipa ikienda.
Mm.
Lakini hao sana sana ni wale wageni unapatanga tu wana introduce kwa biashara. Unapata labda anauza unga, anauza mchele, sukari na hataki kuuza mkate na maziwa, anasema hizo ni vitu za hasara.
Mm.
So unakuja una prove wrong, unamwambia hapana, hizi si vitu za hasara.
Mm.
Hizi vitu nauza zinaendanga pamoja na hii na hizi.
Na hizi
Unamconvince, ukishamconvince anakuambia haya basi wewe weka hapo, ikienda ndakulipa.
nitakulipa.
Yeah, inakuwa hivyo. So ikawa ni hivyo.
Mm.
So hiyo siku ilikuwa on the 15th day of October 2018.
Mhm. Mm. Yes. 2018.
Nikafanya kazi kama kawaida, nikalipa kampuni kama kawaida, nikaweka order, nikatoka nikaenda base. Nikaenda base huko tukashikisha, tukashikisha, nikatoa lock.
Mm.
Because ilikuwa sasa 300 ilikuwa imeniingia kabisa. Mpaka sasa yeah, imeniingia kabisa.
Sasa wewe ni kafiri kabisa. Unalewa, unakunywa, unafanya kila kitu kibaya.
Nalewa na kunywa. Nanunulia vijana pombe huko na wanunulia jaba cause pesa ilikuwa supply, it was paying me good.
Mm. Okay.
So pesa ilikuwa, nanunulia pombe, nanunulia jaba, kila kitu, mabangi.
Mm.
So ikawa ni hivyo. Then masaa 6 nikaenda tu collections kama kawaida sasa, hii ya watu wa jioni, pesa ya watu wa jioni sasa.
Mm.
Nikaenda, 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 nikiokota, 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 niko na invoice yangu naokota, naokota. Kufika kwa supermarket fulani hapo, ai, nika realize hii invoice ya supermarket imeng'olewa. Nikakumbuka kuna correction nilikuwa nafanya. Na so niling'oa nikaweka kwa meza na sikuibeba nikitoka. So nikaona hiyo pesa ikilala itanini ita accumulate na tutaanza kusumbuana na hao watu.
Okay.
Wataanza kuniambia acha tukulipe ya jana, ya leo wacha kwanza ikae pending. Ama wacha tukulipe nusu, hiyo nyingine ibaki.
Mm, mm, mm.
So nikaamua juu ya time, wacha nifanye nini?
Nikimbilie invoice.
Wacha nikimbilie invoice kwa nyumba.
Naam.
Juu bado kuna time. Kurudi kwa nyumba, nikuja kuingia kwa plot. Ai, nikaangalia nikaona mtoto wangu anacheza kwa jirani. Nikashindwa hii ni masaa saa 2. Mtoto wangu anafanya nini kwa jirani? Ama ako na mama yake? Lakini nikasema juu nataka kushughulika kwanza na collection, wacha nimalize kazi kwanza, nitakuja kuuliza hiyo maneno baadaye. Kuja kuingia kwa nyumba, nikakuja nikapata kuna ile chavi ya juu na ingine ya chini. Mtu akifunga na ya chini, unajua sasa huwezi fungua, lazima ubishe akufungulie. Ikiwa hii ni hii ya juu imefunga, utaufungua tu na uingie. So nilipata amefunga tu na hiyo ya juu. Nikafungua nikaingia. Kuingia nikapata hapo sitting, TV iko tu hapo inapiga tu kelele, ufa imewekwa sauti mingi, inapiga tu kelele hapo. Nikasema tu acha mimi nichukue invoice kwanza nikimbilie pesa. Hii maneno nitakuja kuulizia tu baadaye. Nikienda kuchukua invoice, ai, nikasikia watu kwa bedroom anaongea. Kusikia watu kwa bedroom anaongea, nikashindwa, ai. Na si nimeona mtoto wangu kwa jirani na wife anaongea na nani kwa nyumba? Akili kanikujia labda anaongea na simu. Ai, nikifikiria mambo ya simu nikaona simu yake hapo kwa meza, hapo kwa TV stand. Na nikashindwa naona anaongea na nani basi. Sasa ndio nachanga mambo ya invoice hapo kwanza, naingia kwa bedroom. Kuingia kwa bedroom nakuja napata hapo wife na jamaa hapo kwa kitanda yangu. Nyumba yangu mimi ndo nalipanga rent. Nikifikiria mambo hiyo mwanamke, kama ni hairstyle anashukwa yenye anataka, kama ni fashion anavaa yenye anataka, kama ni chakula anakula yenye anataka, kama ni outing nampeleka kama wanawake wengine vile anapeleka outing. So nikifikiria maneno ndio jamaa aliniona akashtuka. Akashuka chini kwa kitanda akasimama, akaachilia bibi sasa akasimama.
True Story.
Na yeye wife vile aliniona yeye akashtuka, akasimama juu ya kitanda kama ameshtuka tu hapo. Sasa ndio kuchukuana na jamaa hapo sasa. Tukachuana na jamaa, tukalimana, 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 tukalimana. Wife tu alishtuka tu hapo tu hapo, ako tu hapo ni kuangalia tu, kujiangalilia tu. Tukalimana, tukalimana, tukalimana.
Sasa hapo ikawa tumelimana, tumepelekana mpaka kwa sitting. Nikawa nimeweza jamaa, nikawa nimemweka chini, nimempiga nimempiga hapo, lakini nikasikia, unajua sasa mimi bado nilikuwa steam. So nikawa na mabangi zangu sasa, nikaona huyu mtu ananichosha na ananiwestia time. So si hapo ndo niliamua wacha mimi nimalizane na huyu mtu. So si ndio nachanga jamaa hapo chini, naenda nachukua kisu. Alafu nakuja. Unajua sasa hiyo time nilikuwa na kashida kidogo. I had hallucinations, nilikuwa na hallucinations juu ya hizi shada sana, nilikuwa na hallucinations. Nikachukua kisu, kurudi bado nilikuwa naona ni yule jamaa. Nikakuja mimi mavisu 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 mavisu, nikupiga tu anywhere tu, kisu kisu kisu, kupiga tu na hasira, ile hasira. Sasa wewe vile aliona si ametoka hivi kama amepiga nduru, ametoka amekimbia, ametoka nje. Juu ilikuwa ni gorofa, watu kwa gorofa ya juu akatoka, wakashuka chini hapo chini. Aya, watu wa gorofa ya chini pia wakakuja hapo wakawa wamefurika. Watu kwa njia hapo, cause nilikuwa nakaa town center, wakakuja pia wakawa wameingia, alafu nikatoka nje. So ndio hapo sasa ndo best yangu mmoja mwenye alikuwa hapo juu akakuja akaniuliza, "Benja, ni nini? Nini umefanya na bibi yako? Nini imefanyika mpaka nasikia bibi yako anapiga nduru akikimbia? Nini imehappen?" Nikamwambia, "Unajua nini? Nime imagine nimempata na jamaa kwa kitanda yangu. Si hiyo ni madharau gani? Si hata mngeenda lodging kwa nyumba yangu hiyo ni hiyo time sikuwa najua sheria sana. Lakini sasa hivi vile nimekaa jela, nimesoma sana. Hata mwenye ndaenda kuoa, in case afanye kitu kama hiyo, mimi nikiwapata nikuambia tu vile muko, tokeni tu mwende tu hivyo.
Mwende.
Hivyo.
So yule bwana umemdunga mavisu mavisu mavisu.
Mavisu mavisu. Nikiona tu ni yule jamaa bado. Na watu walikuwa wamesurround hapo, lakini hakuna mtu aliniguza. Before nirudie Mungu, nilikuwa najipiga kifua nikisema ni vile nilikuwa nakaa na watu vizuri, na wanunulia majaba, na wanunulia pombe, wa mama hapo maziwa ikileak na yenye nimepata hapo ya leakage na wagawia. So nikawa najipiga kifua nikisema ni vile nilikuwa nakaa nao vizuri. Lakini nilikuja kurealize ni Mungu alinisaidia.
Okay.
Cause ukifanya kitu kama hiyo, hata kama ulikuwa nakaa na watu vizuri aje, they can kill you.
Yeah.
Lakini they surrounded me there, lakini hakuna mtu aliniguza.
Mhm.
So vile wife alitoka kama amepiga nduru, alikuja akaenda amekimbia, ameenda mpaka kwa pastor wake, because yeye alikuwa anaenda church bado.
Mm.
Ameenda mpaka kwa pastor yake, ameenda, hakuwa ndiye alienda kulala in fact.
Mm.
So kiataka vile aliambiwa, luckily kulikuwa na maaskari hapo walikuwa on their patrol basis. Kiataka vile aliambiwa, akaenda akaambiwa maaskari walikuwa wa Soweto. Wakakuja na bado nilikuwa nimeshika ile kisu tu bado, akanikuja pande ya nyuma, akakuja akanishika, alafu akanyang'anya kisu, alafu akaniweka pingu.
Mm.
Then nikaekwa ndani ya gari.
Mm.
Niliwekwa ndani ya gari, nikazungushwa nikazungushwa, wakapiga over over, wakaelezea banda kesi imefanyika mahali fulani hapo Utawala imefanyika, so wapewe the way forward.
Haya, sasa hiyo uko ndani ya gari, unagundua kwamba umeua mtu.
Yeah. Yeah.
Unafikiria nini kichwani mwako?
Sijui nakueleza aje, but the way I was feeling, na feel kama nimechanganyikiwa.
Mm. Okay.
So kwenda Embakasi police station, tukaenda hapo, nikiongea na huyo askari alikuwa hapo kwa OB, akaniambia hii kesi hii usifikirie ni kesi kidogo. Hii kwanza hatuwezi kuachilia, hatuwezi kuachilia. Hii sasa ni ungoje uende kotini ujitetee, upewe cash bail ama bond, ulipe uendelee na kesi ukiwa raia.
Mm. Ehe.
So ikakuwa ni hivyo, so tukalala.
Ehe.
Vile nilala asubuhi yake ameingia OCS, kaitana, "Wapi ile mtu uliua mtoto? Wapi ile mtu uliua mtoto hapa?"
True Story ndani ya Jambo Kenya.